Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani.
Ebana, mambo vipi? Karibu sana katika kijiwe cha Story za Bongo, mahala pekee ambapo tunakupa stori za uhakika za burudani yao. Kwa siku ya jana na mpaka hii leo, video ya binti huyu kutoka pale Chalinze imezidi kutrend kinoma noma, and of course kama umeshakutana nayo basi mkasa mzima utakuwa unaufahamu. Huu ni mchongo ambao unahusisha binti huyu kubadilishwa siti ambayo alikuwa amekaa katika chumba cha mtihani wa darasa la 7. Yes, lakini good news mpaka hivi sasa ambayo mimi nataka nikusanue ni kwamba serikali imekwisha tangaza kuingilia kati suala hili, na hii ni kutokana na watu wengi wenye ushawishi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii kumsupport binti huyu na kuipost video yake kwa wingi zaidi. So imefika katika Baraza la Mitihani Tanzania na tayari wamekwisha ahidi kulifuatilia suala lake, so muda si mrefu haki itapatikana. And of course mimi nataka nikuache pia umsikilize binti huyu kile ambacho amekizungumza kwenye video hii baada ya kuona kwamba hajatendewa haki katika mitihani kabisa kabisa. Yao, video yake ni hii hapo ambayo unaiona ina play, lakini kwa kukugusia tu, hebu naomba nikuweke sawa kidogo, kwa sababu unaweza ukamsikiliza na pia bado usimuelewe, ama unaweza kuwa ulishamsikiliza na pia hukumuelewa. Binti huyu kitu ambacho analalamika ni kwamba alipoingia katika mtihani wa darasa la 7, yeye namba yake ilikuwa ni 40, lakini cha ajabu msimamizi akamweka namba 39, na alipohoji akaambiwa wewe fanyia mtihani hapa hapa kwenye namba 39 kwa sababu kuna vitu havipo sawa, ila usijali, kila kitu kitaenda sawa, au sio bana? Lakini katika mtihani wa mwisho akarudishwa kwenye namba yake 40. Yeah, na kwa madai yake ni kwamba namba 39 ilikuwa ni ya mwanafunzi ambaye kidogo darasani alikuwa hayupo vizuri, yani alikuwa ufaulu wake ni mbovu kweli kweli, alikuwa ni mtu wa kufeli sana. So yeye ndo akawekwa katika namba 39, na hii moja kwa moja kwa akili ya kawaida tutagundua kwamba aliwekwa namba 39 ili amfanyie mtihani mwanafunzi ambaye alikuwa ana uwezo mbaya, yani ana uwezo mbovu, ana ufaulu mbovu, na yule mwanafunzi mwenye ufaulu mbovu akapelekwa namba 40, yani namba ya huyu binti mwenye akili. So utagundua kwamba mwenye akili kamfanyia mitihani asiye na akili, na asiye na akili kamfanyia mitihani mwenye akili, na katika mtihani wa mwisho akarudishwa, kila mtu akarudishwa kwenye namba yake. So ni mtihani mmoja tu ambao binti huyu ameufanya katika namba yake mwenyewe bana, na ndicho kitu ambacho nalalamika katika video hii hapo. So take time pia msikilize, and then unaweza ukatuachia maoni yako pia. Watu wengi sana wamekuwa upande wa binti huyu. Je, wewe nawe upo upande gani? Amepata congratulations nyingi sana kwa watu maarufu na wakubwa wakubwa, na wa mwisho ni P the MC, msanii wa hip hop. Hii leo amempa congratulations na kumwambia kwamba hiki alichokifanya kwa ujasiri wake si faida tu kwake, bali ni kwa wengine pia ambao wamekuwa wakionewa kama yeye, au sio bana? So binti huyu bwana amekuwa ni kama shujaa ambaye ameamua kujitoa muhanga, na amemtaja mpaka mwalimu mkuu ambaye baada ya mitihani alimuita na wanafunzi wengine, kisha akawaambia hiki kitu ambacho kimetokea nisije nikakisikia popote, kaeni kimya, mfunge midomo yenu. Lakini binti huyo akaona no, hili ni lazima nilifikishe mbele nipate haki yangu, au sio bana? Yao, so take time msikilize binti huyu hapa. Yao, chao chao, na kuomba subscribe na kisha ubonyeze alama ya kengele unapata taarifa zetu kila siku.
Mimi naitwa Ibtisam Suleiman Silimu, nimehitimu darasa la 7 tarehe 6 mwezi wa 10 2022 katika shule ya Chalinze Modern Islamic Pre and Primary School. Niko hapa mbele yenu kutoa malalamiko yangu. Siku ya mtihani wa taifa nilipoingia darasani nilipangiwa namba 40. Wakati karatasi ya kusaini inapita, niliona jina langu lipo kwenye namba 39. Nikamwambia msimamizi, mbona hapa mmeniweka namba Akasema hili swala tutalishughulikia, tutalipeleka NECTA liende likaangaliwe, likarekebishwe. Kwa hiyo mitihani yote mitano nikafanyia namba 40, na mtihani wa sita ulipofika wakasema tubadilishane. Kwa mimi nikaenda kwenye namba yangu halisi namba 39. Nilipoenda kwenye namba 39 nikafanyia mtihani wa mwisho ambao ni social studies, na ile mitihani mitano ambayo ilikuwa ni English, Math, Kiswahili, Civic na Science nilifanyia kwa namba 40. Na mtihani huo wa mwisho ambao ni social studies nilifanyia kwa namba yangu halisi namba 39. Baada ya mitihani kuisha, tukaitwa baadhi ya wanafunzi na mwalimu mkuu, baadhi ya wanafunzi tukaitwa na Ticha Kijangwa, tukaambiwa kuwa kilichotokea kisisikike sehemu yoyote, tukiacha hapa hapa, wala tusiende kuambia wazazi wetu. Ombi langu, naomba msaada, nisaidiwe kisheria, baraza la mitihani, waziri wa elimu, maafisa elimu na watangazaji pia mnisaidie kupaza sauti yangu, nipate haki yangu, yaani majibu yangu yarudi kwenye namba yangu, sababu mtoto aliyenifanyia mtihani alikuwa anashika nafasi za chini na mimi nilikuwa nashika nafasi za juu, namaanisha 10 bora. Hata mtihani wa MOCO wilaya nilishika.